Mheshimiwa Naibu Spika, hii ndio wizara inayowagusa wananchi moja kwa moja katika nyanja zote za maendeleo na maisha ya kawaida. Mfumo unaotumika sasa nchini ni wa ugatuzi wa madaraka kwa wananchi wa aina ya decentralization by devolution. Uamuzi wa kuchukua mfumo huu wa decentralization by devolution, Mheshimiwa Naibu Spika, ulipendekezwa na kukubalika utumike kutokana na uzoefu uliotokana na changamoto na matatizo ya aina ya mifumo ambayo haikuipa umma, kwa maana ya wananchi, mamlaka ya kupanga, mamlaka ya kuendesha, mamlaka ya kusimamia na mamlaka ya kuwajibisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu huu wa kuimarisha madaraka ya umma, mwaka 1983 Halmashauri Kuu ya CCM katika mapendekezo yake ya juu ya marekebisho ya katiba ilipendekeza kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itamke bayana kwamba kutakuwa na serikali za mitaa katika kila kijiji, kila wilaya na kila mji. Aidha, ilipendekeza kuwa katiba vile vile itamke majukumu makubwa ya serikali za mitaa pamoja na uhusiano wake wa serikali kuu. Mapendekezo haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ya CCM ndiyo chimbuko la mabadiliko ya tano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyofanyika mwaka 1984 kuwa na sura inayohusu madaraka ya umma yenye ibara kuhusu serikali za mitaa na kazi za serikali za mitaa. Msingi wa ugatuzi wa madaraka kwa umma nchini, Mheshimiwa Naibu Spika, umo katika ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayosisitiza kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia, ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo, moja, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Na mbili, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi wake. Na tatu, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali kwa mujibu wa masharti ya katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kutokana na msingi huo wa msimamo huo kuwa wananchi ndio msingi wa mamlaka yote katika nchi, ibara ya 146 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabainisha madhumuni ya kuwepo kwa serikali za mitaa. Hii ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Katika kutekeleza hilo, ibara hiyo inatamka bayana kuwa vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kushiriki na kuwashirikisha wananchi katika mpango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo. Yaani mamlaka inapelekwa kwa wananchi na wananchi watashiriki moja kwa moja katika maamuzi ya serikali yao. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada zozote za kudogosha mamlaka za serikali za mitaa si tu kinyume cha sheria, lakini ni kukiuka misingi au msingi muhimu wa kutuletea maendeleo kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliliona hili na aliona umuhimu huu. Kwa maneno yake alisema, nitamnukuu, kuna baadhi ya mambo nisingefanya tena kama ningekuwa rais kwa mara nyingine. Mojawapo ni kufuta mamlaka za serikali za mitaa na lingine ni kuvunja vyama vya ushirika. Tulikosea, hatukuwa na subira na uelewa mpana. Tulikuwa na taasisi hizi mbili kwa ajili ya ushirika wa wananchi, lakini tuliziondoa. Ni kweli kwamba serikali za mitaa zilikuwa na changamoto ya kuogopa kufanya maamuzi, lakini badala ya kuzisaidia tulizifuta. Huu ni mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyatoa wakati akihojiwa na waandishi wa habari mwaka 1984.